Bana fresh kaka, niambie.
Sawa, safari ya Zanzibar imekuwa ngumu au?
Ah, no, iko poa. Iko poa, hatujapata matokeo mabaya sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja. So hatuko sehemu mbaya sana. Tunachosubiria ni matokeo ya saa 4. Of course nadhani tutakuwa tupo nafasi yetu ya pili ile ile.
Kameramani anasema rudi nyuma kidogo.
Ya, kwa kadri itakavyokuwa nadhani nafasi ya pili hatutotoka. Kinachotakiwa ni kujipanga kabisa mechi ijayo tarehe 7 kama sikosei, tuweze kupata matokeo na tuweze kuendelea kuwa katika nafasi ya pili.
Na mnaona nafasi ya kufuzu kwenda robo finali ipo?
Of course ipo kwa sababu hatujapoteza pointi leo, hatujakosa pointi zote, tumepata pointi moja. Mechi ijayo kinachotakiwa maana yake tunakuwa ugenini, si ndio? So mimi na imani kwa timu ya FAR Rabat, quality yao na quality yetu, tunaweza tukarudishana misuli na tukapata matokeo. Ikizingatiwa kwamba wao watakuwa wanacheza bila mashabiki. Mimi na imani kabisa tunapata pointi. Hatuwezi kupoteza pointi zote tukiwa ugenini.
Na nini unadhani kimewakwamisha kwenye mchezo wa leo kuondoka na alama tatu?
So ni mechi tu kwa sababu tulikuwa kipindi cha kwanza tumekuwa tumecheza vizuri sana. Nadhani kila mtu uliona Damaro alikuwa ameshika sana dimba pale. Lakini ni mistake ndogo ndogo tu ya kimpira ndio ambayo imesababisha wachomoe goli waweze kusuruhisha na kwa goli moja moja. Lakini ukija kuangalia kiufundi tumecheza vizuri sana sana sana. Lakini ni makosa madogo madogo sana ambayo ilikuwa papato papato katika lango letu ndani ya sita, ndio maana wakaamua kupata goli moja.
Bwana, shukrani.
Bana.